Okay, karibu sana kwa video yangu nyingine ya na leo tunakwenda kuanza episode mpya kabisa ya kama umekuwa ukicheki Instagram yangu nilikuwa nikipost kwamba nitakuja na episode mpya kabisa ya jinsi ya kucustomize home screen yetu yako ya simu yako ya kama unavyoona tunakwenda kuianza leo na tutazungumzia app mbalimbali na jinsi ya kuweza kucustomize simu yako, home screen yako na kuonekana kama hivyo ya.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video tunayoacha.
Kama nilivyosema kwamba hii itakuwa ni episode ya kwanza na nitaanza kwanza kuwafundisha jinsi ya kucustomize home screen yako. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ujue katika customization ya home screen yako, lazima uwe na app inaitwa KWGT ambayo hii ni Pro, inauzwa Play Store, lakini link ni ambayo nitaiweka Play Store na pamoja link ya kudownload bure na kuitumia bure. Kama unavyoona hii app sasa ukisha download unatakiwa download na app zingine ambazo nitazikava kwenye hii video ya. Na hizi app sasa ndio zitakuwa zinakusaidia sasa, zinakupa widget mbalimbali, setup mbalimbali. Sasa kwenye hii app utakuwa unazicustomize, unazibadilisha, unaziedit unavyotaka ya. Ya mzuri sana hapa ni recommend mwaka huu ya, ili uweze kuanza kucustomize home screen yako. Yani inaitwa KWGT, link kwa description, unaweza ukaidownload direct au kutumia Play Store ya. Sasa hii app zinakusaidia kucustomize kama unavyoona, unaweza kuweka shortcut, ukaweka layout, ukabadilisha touching background ya widget yoyote ambayo unaipata kwenye app yoyote ya. Sasa nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuziset up hizi widget kwenye home screen yako na kubadilisha muonekano. Tukianza na setup ya kwanza kwenye episode yetu ile ya kwanza, hii setup imetengenezwa na Nova Launcher kama unavyoiona na ndio inavyoonekana hivyo. Na pia hiyo widget ambayo inaonyesha siku na tarehe, hiyo inatoka Waffle for KWGT widget number 21 ya kama unavyoiona ni widget nzuri sana ambayo imeendana na backdrop, yani wallpaper ya. Na hii wallpaper inatoka kwenye app inaitwa Paper Wallpaper ya. Na kama unavyoona hapo kuna box ambayo imetengenezwa na mimi mwenyewe, ambayo hiyo box na hiyo itakuwa kwenye link, itakuwa na link yake kwa description. App zote ambazo zimetumika kwenye hii setup itakuwa kwa description kama unavyoona. Na pia ukiangalia sasa ukienda kwenye draw yetu utaona kuna apps na zina icon pack yake ni Enix Icon Pack ya. Na pia hapo ukiangalia kuna widget nyingine ambayo inaonyesha muziki, hiyo imetoka kwenye Cheesecake ya. Na tukienda kwenye setup ya pili, hii setup ya kama unavyoiona ndio hii hapa setup yetu. Tukianza na wallpaper, hii wallpaper imetoka kwenye unsplash.com, lakini link yake itakuwa ipo ambayo unaweza ukadownload direct ya. Na pia tukija sasa kwenye widget ambayo inaonyesha siku, tarehe ya, hii inatoka Hack for KWGT ambayo ni widget number 2098 ambayo sasa nime set up, ambayo ukibonyeza direct ita launch kwenda kwenye kalenda app ya. Na pia kuna hiyo widget ambayo ina play muziki, hiyo widget imetoka kwenye Wolfie widget number 104 ya, na pia unaweza ukadownload. Na pia hapo chini kuna widget nyingine ambayo inaonyesha weather information na battery charge pamoja na fingerprint. Hii imetoka direct kwenye Fuschia ya for KWGT. Link hizi app zote zipo kwenye description na zingine zinauzwa, lakini ukifuata link yangu utazidownload bure ya. Na pia kuna link ya Play Store ambayo unaweza kununua, na pia kuna hizo icon pack ambazo hizo icon pack zote zimetoka kwenye app inaitwa Glim Dark Icon Pack ya, kama unavyoiona ni icon nzuri sana ya, ni one page setup ambayo ni nzuri sana. Na pia kuna setup number 3 ya, na hii ndio ya mwisho kwenye episode yetu leo ya, kama unavyoona imetengenezwa na Nova Launcher, backup file na yenyewe ipo kwenye link ya. Na pia sasa ina widget ambayo inaitwa Pixxy for KWGT ya, ambayo inaonekana hapo hivi ya. Na pia wallpaper yake inatoka Walli, hii app ya Walli ya wallpaper ambayo ni app nzuri sana ambayo ni recommend ya, kama unavyoona. Na hii widget ya Pixxy for KWGT ina information nyingi na display ya icon mbalimbali kama Google Assistant hapo juu, na pia ukibonyeza kwa chini na launch kwenye Application yako ya, na jinsi nilivyoiset kwa kutumia KWGT, na unaweza ukaiset hivyo ya. Na pia unaweza ukaniambia kwenye comment kama uliweza, na kama hujaweza mimi nitakusaidia tu ya. Na pia icon zake natumia icon za Kecil Icon Pack ya, ambayo ni icon nzuri sana ambazo na recommend, na link yake iko kwenye description, unaweza uka download ya. Kumbuka setup zote pamoja na icon pack pamoja na hizi KWGT app zote zitakuwa kwenye description, unaweza uka download direct ya. Ya, asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii ya leo. Kwa kweli ni episode ya kwanza. Pia unaweza uka check episode zingine ambazo zinakuja. Sio.